Kwa jina naitwa King Laudi Mavugo, ni msemaji wa klabu ya Simba mkoa wote wa Ruvuma, kwa niaba ya mashabiki wenzangu wa Simba Sports Club. Sisi kama Simba ni timu ambayo iko imara, tunajielewa, tuna wachezaji wenye uwezo, wenye hali na morali, wenye viwango vya kucheza ligi kuu na kimataifa pia. Ratiba ya Simba kama ilivyo ada haijatenguliwa, ni tarehe 22 tunacheza ligi kuu Tanzania bara, na ukizingatia sasa tunaongoza ligi. Kwa hiyo sisi kama Simba tunacheza kwenye talenti bora, tupo kwenye kiwango bora, tuna hali na morali kwa sababu tunaongoza ligi na tunaendelea, tunahitaji kupata pointi nyingi ili tuweze kuwa mabingwa, na kwa sababu tunaongoza ligi na tunaendelea kushinda kila mechi. Mechi inayofuata Simba na Pamba, tutakuwa pale Mwanza, tutakuwa ugenini CCM Kirumba, tutakimenya dhidi ya Pamba Jiji pale Mwanza. Kwa hiyo sisi kama Simba, ukichukua Pamba Jiji na klabu ya Simba vitu ambavyo viendani. Simba ni timu kubwa, ina wachezaji wenye hadhi ya juu, wenye uwezo, daraja grade A. Naamini hiyo mechi tunakwenda kushinda kwa magoli mengi, sababu saizi ushindi wa Simba ndio timu pekee Tanzania inayoweza kushinda ushindi mzuri, ushindi mnono na wenye magoli mengi. Ni Simba Sports Club pekee. Wengine kama wakishinda basi watakuwa wameiga au wamebahatisha, lakini mwenendo wa Simba ni ule ule, goli 4-5 kuendelea ligi kuu. Kwa hiyo mechi ijayo na Pamba Jiji watakufa Dar es Salaam, tutacheza Mwanza pale CCM Kirumba, lakini Simba itashinda kwa sababu unazungumza wachezaji walioko Simba huwezi kufananisha na Pamba Jiji kwa sababu ina wachezaji wazuri akina Mavambo, akina Jeni Aua, wachezaji wenye grade A. Kwa hiyo na sisi kama Simba sasa hivi tension yetu ni ya juu sana kwa sababu tunaongoza ligi na hatuhitaji kushuka. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kuwa bora na kuongoza ligi kwa pointi nyingi. Kwa hiyo mechi ya Jumaa 22 tunashinda.
Pamba Jiji ni timu ndogo sana, lakini ukilinganisha Tabora na yenyewe ni timu ndogo sana. Imemvua mtu shati. Wewe unadhani mtachomoka Mwanza?
Sasa ukilinganisha Simba na Yanga ni vitu havionani. Yaani kati ya mlima Kilimanjaro na Tambarare hivi vitu havionani. Kwa hiyo Simba ni mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo huwezi kufananisha kati ya mto na ziwa. Kwa hiyo sisi Simba ni bahari, kwa tufananisha na mto wala na ziwa, kwa sababu Tabora wameifunga Yanga ambayo ni size yao, goli nyingi za kutosha. Simba hajawahi toka Simba izaliwa hajawahi kufunga timu ndogo Tanzania goli 3. Yaani haijawahi tokea. Na Pamba Jiji tunajua ni wako kwenye ligi kuu, wanahitaji point 3, lakini kwa Simba haiwezekani kupata point 3 kwa sababu Simba inahitaji ubingwa. Yaani kuna mahitaji mawili. Pamba Jiji wao wanataka sifa kuifunga Simba, Simba anataka ubingwa. Kwa hiyo kuna mtu anataka mafanikio na kuna mtu anaona raha kuifunga Simba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havionani. Kwa hiyo mechi ya 22 Simba tunashinda mapema. Yaani kasoro muda tu haujafikia. Lakini sisi Simba kushinda ni lazima kwa sababu sisi tunahitaji ubingwa, na klabu ya Simba ni klabu ya 6 Afrika kwa ubora, na klabu ambayo ni klabu kubwa Tanzania hii ni klabu ya Simba. Kwa hiyo unapocheza na Simba unacheza na man of the match kwa soka Tanzania.
Baada ya kumaliza mechi yenu mchezo wa ligi kuu kule Mwanza, mtarejea jijini Dar es Salaam tayari kwa mpambano wa mechi za kimataifa. Unafikiri mtakuwa mmejipanga vizuri?
Kwa mechi ya kimataifa kombe la Afrika kwa mwaka huu Watanzania watashuhudia, wataona maajabu kwa mara ya kwanza. Kwa mechi ambazo zipo kwenye kombe la shirikisho pale mkubwa ni Simba, wale wengine wote wale ni wajukuu zetu, ni watoto tuliowazaa. Kwa hiyo Simba ni ndio, yani Simba ndio bosi kwenye mashindano yale kimataifa, kwenye kombe la shirikisho. Timu ambazo zote zilikuwepo kwenye mashindano haya, Simba ndio timu kubwa na timu ambayo yenye uwezo kifedha, kiuchumi, kimashabiki ni klabu ya Simba. Kwa hiyo tuna 90% Simba safari kucheza finali, na tukicheza finali na finali za Afrika ni nyumbani na ugenini. Kwa hiyo Simba atakuwa bingwa endapo tukifika finali, na tunafika finali, na tukishafika finali Simba atakuwa ni timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika Tanzania. Ile kombe Tanzania haijawahi kufika. Naamini kwa mapenzi ya Mungu na sisi mashabiki kuipenda timu yetu, kwa mara ya kwanza kombe la Afrika Tanzania litafika kupitia njia ya Simba, sio timu nyingine.
Huyu ni msemaji wa tawi la Mwanza.
Na la mwisho labda na nile, mmekuwa na utamaduni wa kila mechi inayocheza kimataifa watu mnatoka kutoka mikoa mbalimbali mnaenda Dar es Salaam. Pengine mwaka huu mmejipangeje watu kutoka Mbinga na hamasa ipoje labda?
Sisi kila mwaka Simba inapocheza kimataifa tunatoa basi moja. Ila Simba Day tunatoa basi 6. Kwa mechi za kimataifa zote tunatoa basi moja, tunachukua costa ya watu 60. Tunaenda Dar es Salaam kwa Mkapa kucheck game. Tukishamaliza tunarudi na tuna taratibu wa kulala.
Kwa mechi hii pia mna mpango
Mechi Dar es Salaam tunaenda, mimi mwenyewe nitaenda pia. Kama Mavugo msemaji wa Simba mkoa wa Ruvuma, naendaga mechi nyingi sana, na kwa mechi tarehe 27 kimataifa watu tunaenda Dar es Salaam, mashabiki wa Simba. Sisi tunajitoa, tunaipenda timu yetu. Kwa hivi mimi niseme tu kwa kombe la shirikisho mwaka huu Simba hii inacheza fainali kutokana na timu ambazo zilizokuwepo, zile timu zote kwenye kundi lile na makundi mengine, Simba ndio bosi kwenye michuano ya Afrika safari hii. Na kuna 90% ya Simba kuwa bingwa kwenye kuchukua kombe la Afrika. Na kwa mara ya kwanza nchi hii kombe la kimataifa litaletwa na klabu ya Simba.
Tutampelekea Samia Ikulu, afu tutamwambia watu wa Yanga wafanye sherehe wenye supu. Maana wao kaza kunywa supu.
Okay, la kumalizia lingine, unaona mtani wako amefukuza kocha siku ya jana. Labda hilo naisa ni sahihi, ni kama anawafuata na nyinyi mlivyokuwa mnafanya kutoridhishwa, au unaona haikuwa sahihi kwa Gamondi kuondolewa kwa mtani wako labda. Kwa jinsi unavyoona amefanya jambo sahihi?
Kwa watani Yanga wamefukuza mwalimu. Mwalimu amefukuza kwa sababu yani pale Yanga hawajamfukuza mwalimu kocha. Tabora United wamemfukuza kocha. Yani Tabora United ndio waliofanya Gamondi aondoke Yanga. Kwa hiyo sio Yanga. Kwa hiyo ile ni Tabora. Yani unajua kile kipigo cha Yanga, Yanga hakufungwa. Ila kilichoendelea pale Yanga amezalilishwa katika mechi ile. Yani kuna kufungwa 1-0 kwa sababu Yanga alifungwa na Azam, haikuwa gumzo. Imekuja kuwa gumzo Yanga na Tabora kwa sababu kipigo cha magoli mengi timu kama ile.
Kwa hiyo ndio naona nauliza ni sahihi kumfukuza kocha kwa maoni yako wewe? Kwa sababu na nyinyi pia tuliona hapo katikati mmefukuza fukuza makocha wengi sana. Ni sahihi kwa Yanga na wenyewe kufanya hivyo?
Yanga kwa kumfukuza kocha, sisi kama Simba hatuwezi kuwajadili kwa sababu sisi wale tunahesabu. Yani Yanga sisi kwa muono wangu mimi, mimi kwa muono wangu pale shida sio kocha, shida wale wachezaji hawana uwezo.
Kwa nyinyi, kwa muono wako unavyoona ni sahihi kocha kuondoka au haikuwa sahihi kwa jinsi unavyofahamu Gamondi?
Yani wale wachezaji wameshuka kiwango, yani wachezaji wale wa Yanga wengi wana umri mkubwa, kwa hiyo tension yao, kiwango chao kidogo kimeshuka, yani wanajilazimisha kucheza kupambana, lakini umri wao hauruhusu. Yani pale akili nataka, mwili hautaki. Kwa hiyo Gamondi kumuondoa Yanga ni kama wamemuonea tu, yani wamweka kama ni daraja ya kupitia, lakini sio sahihi. Sasa yani shida pale iliyoko, wachezaji wa klabu ya Yanga wengi umri umeenda, age imeenda, alafu wanataka mambo ya ujana. Kwa hiyo vitu vile Yanga wameshinda kufikiria. Kwa hiyo pale shida ni wachezaji, sio kocha.
Sawa, asante.